Mimi naitwa Felix na yule ni mtu mwingine. Ndugu mkuu wa wilaya, shamba langu mimi linapokuwa linaliwa, kwani mimi familia yangu naweza nikaenda kumpelekea mtu?
Sasa sikiliza, nisikilize. Nisikilize, unajua, ngoja kwanza, unajua mradi una thamani ya shilingi ngapi?
Samani unasema ni thamani ya bilioni 21 wanavyosema.
Unajua kosa la kuzuia serikali kutekeleza majukumu yake?
Sijauzuia. Ila isipokuwa sijazuia, nimewaambia kwamba
Sasa kwa kuwa hajazuia, mkurugenzi mtendaji, nisikilize wewe. Mkurugenzi mtendaji, huyu amesema hajazuia mradi. Pitisheni mtaro hapo. Sawa? Mtaro pita hapa, atakayezuia atakutana na nguvu ya dola. Kwa sababu huu mradi unakwenda kumnufaisha yeye. Hakuna sehemu yoyote mradi huu umechukua ekari 3. Mradi huu unakatiza katikati ya shamba lake. Sawa? Mifereji tutakayoitoa itaenda kwenye mashamba yake huko chini na huku. Amekiri mwenyewe mbele yangu kwamba hajazuia mradi na hakuna aliyelipwa fidia kwenye huu mradi, kwa sababu mradi huu tumeleta kwa maslahi yao wao wenyewe, wananchi wa hapa. Sawa? Huu mradi hauna fidia.
ndugu mheshimiwa, naomba nieleweke.
Nisikilize brother. Nisikilize. Mradi hauna fidia. Nasikia wewe umeenda kwa mwanasheria, umeishtaki serikali, unahitaji milioni 20, hiyo milioni 20 hutoipata, na hizo nakala asiondoke mtu yoyote wa kijiji hapa kwenda mahakamani. Mwanasheria wa halmashauri adili na huyo mwanasheria huyo. Mradi upita hapa. Wewe engineer, endelea na kazi yako hapa. Polisi, simamia. Alafu tuone atakaye kuja kuvunja huo mtaro. Sawa? Nimemaliza. Twendeni tukazindue msimu wa kilimo.
Naomba ushirikiano kwenye hili eneo la umwagiliaji. Mmeshaona nyewe wenyewe kuna watu wanaanza kukwamisha mradi mkubwa kama huu anaotuletea mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anatuletea kwa ajili ya upendo wa watu wa kata ya Ilemba, tupate umwagiliaji, tulime kwa kiwango kikubwa ili tunufaike sisi wenyewe. Lakini kuna watu bado wanaleta mashinikizo mengine, wanaweka mkwamo ili tuweze kukwama kwenye mambo yetu haya. Kwa kina mama, ndugu zangu wananchi wa kata ya Ilemba, naombeni ushirikiano, tuweze kumpa ushirikiano mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mkuu wetu wa wilaya ili huu mradi wetu uweze kwenda vizuri.
Tusilete siasa kwenye huu mfereji. Na hata matokeo haya unayoyaona ambayo kuna vijana wamezuia maeneo ni matokeo ya siasa. Ninaomba tusiweke siasa kwenye maisha ya watu. Tuone kwamba mama ameleta fedha hapa, anataka matokeo.
Kutoka kwa mwanasheria wake ambazo anakusudia kuvishtaki vijiji vitatu kwa sababu kwamba yeye ameeleza kwamba hivi vijiji vitatu ndivyo vilivyokaribisha huu mradi. Sasa katika ile samansi yake anadai kwamba hivi vijiji vitatu ili achie ili eneo vimlipe shilingi milioni 20 kama fidia.
Maendeleo ya mradi mpaka sasa tuko 10% ya mradi na mradi unaendelea vizuri. Changamoto zilizopo huku kwenye mradi, changamoto ya kwanza kubwa ikiwa ni wakulima kuzuia mradi usipite kwenye mashamba yao. Wakulima hao wamejitokeza baada ya kuja kudai fidia, wakitaka wapewe fidia ndipo mfereji upite kwenye mashamba yao. Lakini tumejitahidi kuwaelimisha kwa kushirikiana na ofisi ya kijiji na ofisi ya kata, tumeongea nao, wengine wametuelewa, wameachia sehemu tumepita, lakini huyu mmoja aliyekuja kusimamisha hii sehemu akiitwa Felix Lyowa amesababisha wananchi wengine zaidi wameanza kuamka na kuanza kusimamisha mradi wakiwa pia wanadai fidia. Lakini tunaendelea kuwashauri na kuongea nao, na hivyo leo amekuja mkuu wa wilaya kuja kutusaidia kutatua hili tatizo, na nafikiri tutalimaliza baada ya kuongea naye, baada ya kuelewa tutaendelea na hichi kipande ambacho tumesimama, hatujasimama, tumeruka, tumeenda kuendelea sehemu ya mbele baada ya kuacha hii sehemu ili tupate utatuzi, maana ilitokea migogoro mingi zaidi mpaka kufika hatua kutaka kupigana na huyo bwana, lakini tukasema sisi hatuwezi kupigana, tutafuata sheria, kila mtu atapata haki yake.
Do you try to convince them?
Clearance that road, everything now already to excavation. So that stop.
I'm asking you, did you try to convince them, those the people who disagreed with the project?
So anyway, consultant need to
So you have never met with them?
No, that is not my job.
That's not job. Okay.